Tena katika kitengo cha Mwenge wa Lugha. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu maneno ambayo yanawakanganya watu au maendelezo ya kisarufi katika mazungumzo yao ya kila siku, nyumbani, shuleni, hata katika kituo kama hiki. Mimi naitwa Wafula wa Wafula. Neno la kwanza, kuna maneno kama vile hoteli, kampuni, shule. Yale maneno unapoyatamka katika wingi, watu hupenda kusema mashule, makampuni, mahoteli. Huo ni upotovu wa sarufi ya Kiswahili. Neno hoteli, neno kampuni na neno shule hupatikana katika ngeli ya EZ. Tunasema hoteli ya, hoteli za, kampuni ya, kampuni za, shule ya, shule za. Basi unaposema mashule, wewe huwa umeharibu lugha. Tafadhali na kuomba urekebishe. Na si hayo peke yake, hata kuna tuzo ya, tabasamu ya, kiu ya. Usiseme kiu cha, usiseme tabasamu la, au usiseme tuzo la. Hapana, unasema ya, kwa maana maneno hayo hupatikana katika ngeli ya EZ na maneno mengine mengi jinsi unavyoelewa. Asante sana, tukutane katika kipindi kijacho. Mimi Wafula wa Wafula.
Na mtazamaji, ni mwalimu Wafula wa Wafula akitusaidia na kutuelimisha kuhusu jinsi ya kutumia vyema lugha ya Kiswahili. Kando na kuangazia masuala ambayo yanakutatiza, pia tunajaribu kuboresha matumizi ya lugha ya Kiswahili. Shukran sana Mwalimu Wafula kwa kutuelimisha kupitia sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha. Namwona Beki yuko tayari kupokea maoni kutoka kwa Wakenya na maswali na hisia. Je, Beki wanasemaje?
Asante Zubeida, hata mimi najifunza Kiswahili hapo. Kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza kwenye mtandao wa Twitter. Je, unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi? Je, unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi? Na pia tulikuwa tumeuliza, je, ungependa mikopo inayochukuliwa na serikali itumike vipi? Kuna mmoja anaitwa Thomas Kipkemboi kwenye mtandao wa Twitter anasema, nimetoka Tinderet, Nandi County, mikopo itumike kuhakikisha kuwa kuna dawa ya kuchanja watu dhidi ya makali ya corona, na pia itumike kuendeleza uchumi kwa kuhakikisha pesa imetumiwa kaunti zote 47 ipasavyo. Mwingine kwenye mtandao wa Twitter anaitwa Chibude Steven anasema itumike kujenga mashule, barabara, kujenga hospitali, vijana wapewe hiyo mikopo kufanyia biashara. Kuna mmoja hapa kutoka Ubelgiji anaitwa Eli Likuyani kutoka Ubelgiji anasema uongozi wetu umekuwa duni. Ni jambo la kusikitisha kuwa viongozi walipewa uwezo wa kuamua Wakenya kutoka lindi la umaskini, na ilhali wanakejeli akili zetu na kutufanya watumwa wa madeni yasiyokuwa na msingi. Kwa sasa sio busara kuwaruhusu wazidi kuchukua madeni kwa kutuhadaa ya manufaa yetu. We must control our appetite for too much borrowing without outright accountability. Anaitwa Eli Likuyani kutoka Ubelgiji. Kumbuka mtazamaji, haya ni maoni ya watazamaji wetu, ya nyinyi yenyu nyinyi. Kuna mmoja anasema mbali na kunradhi. Kuna mmoja anasema bei ya kila kitu imepanda. Serikali ya Kenya iko na deni nyingi, 35% yenye tumeahidiwa kwenye BBI itatoka kwa tax ya mwananchi ama itatoka kwa tax ama wataendelea kukopa tena. Uhuru anatupeleka wapi? Sisi wananchi tunaumia. Mimi naitwa Edward kutoka Nyeri. Hayo ni maoni ya Edward kutoka Nyeri. Mwingine anasema loans should be taken up to 100 but should be put on proper use. Anaitwa Mark Nyikuli kutoka Nakuru. Mwingine anasema mikopo ya IMF, the previous loan, where were the previous loans directed? Na ni nani aliyelipa wananchi? Na ni nani aliyelipa? Wananchi wameumia. Moyale, the only thing that changed is the road from Nairobi to Moyale border. Anaitwa Abdi Jirmai. Anasema hii mikopo inaelekea wapi? Hizi hela zinaelekea wapi? Mwingine anasema those loans are put to projects which don't help Wanjiku directly. Naye anajaa hiyo pesa which don't help Wanjiku directly. Hiyo pesa inaibiwa na wale wameidai, hawachukuliwi hatua.
Na wale wameiba hawachukuliwi hatua. Kunrathi. Mwingine anasema anapendekeza serikali itumie rasilimali ya nchi kuboresha uchumi badala ya kukopa. Anaitwa Yongo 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 kutoka Yata. Mwingine anasema kama serikali inataka kukopa, hiyo loan itumike kulipa madeni ya wananchi waliokwama kwa mikopo ya M-Shwari, Tala, KCB, M-Pesa na watolewe kwa CRB. Anaitwa Jafeth Hare kutoka Jafeth Hare Bulushi. Mwingine anasema mikopo si haja kuchukua mikopo maana wanagandamiza wananchi hasa. Hakuna haja ya kuchukua mikopo maana wanagandamiza wananchi hasa wafanyabiashara wanapokatwa kodi. Mwingine anasema hakuna haja ya kuchukua, ni ya kutuumiza tu sisi hoi hoi. Kumbuka taxes kwa wakubwa ni ndoto. Rais Kibaki alifanya kazi ndogo lakini ya manufaa makubwa. Hayo ni maoni yake huyo mtazamaji mmoja. Mwingine anasema serikali ichukue mkopo na itupatie kila mtu shilingi milioni 1 na tukae nyumbani corona ishe. Mwingine anasema mimi naitwa Mong'are kutoka Nakuru, hiyo pesa ya IMF wanasiasa wanataka kujipanga na uchaguzi mkuu ujao. Huyo anaitwa Mong'are kutoka Nakuru, maoni yake Mong'are. Mwingine anasema kama Uhuru alisema pesa zinaibiwa bilioni 2 kila siku zinakopwa zifanye vivyo hivyo. Kama Rais Uhuru alisema pesa zinaibiwa bilioni 2 kila siku, basi hizi zinakopwa zifanye hivyo hivyo. Maoni ya wananchi hayo. Na maoni ya mwisho mwingine anasema mimi ni James Nyale kutoka Taita, anasema IMF isitoe huo mkopo kwa maana hizo pesa zinaenda kwa jamii moja pekee. Huyo anaitwa James Nyale. Naomba nisisome ujumbe huu. Kwako Zubeda.
Shukran sana Rebecca, naona jumbe ni nyingi sana, Wakenya wengi wameghadhabika, hawataki mikopo zaidi ichukuliwe. Shukran sana kwa kuendelea kufuatilia kauli za Wakenya, japo na kuona uko pale tu mjini peke yako, watu wote washaondoka kwa sababu sasa ndio muda wa kafyu huo. Lakini tunafuatilia kauli zako mtazamaji. Katika kaunti ya Uasin Gishu, Elvis Kosgei alipata kuzungumza na wakazi kuambatana na swala hili, tupate kauli zao.
Katika siku za hivi karibuni, mtandao wa jamii umeonekana kutokota kuhusiana na semi za Wakenya wengi, hasa kwenye masuala yanayofungamanishwa na mikopo. Baadhi ya Wakenya wamehisi kwamba kama taifa tunakopa kuzidi kiasi, hivyo kudumaza na hivyo kuzorotesha uchumi wa baadhi ya wananchi humu nchini. Nitazungumza na baadhi ya wananchi watuambie, je, hisia zao, je, kama taifa ni vizuri kukopa, na kama tunakopa serikali inafaa kutumia pesa hizo kwa njia gani? Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Samuel Tum. Kwa madeni mimi vile ninaona kwa maoni yangu, hii Kenya kweli wanakopa na tunaona saa hii mikopo imekuwa na imeenda sana, na mimi nashindwa viongozi ambao tuko nao. Tukiangalia nchi kama Tanzania, sisi tuko nyuma sana, tuko mbele sana kwa Tanzania, lakini ukiangalia hawa hawakopi na wanafanya kazi ambao ukiangalia kama SGR Tanzania wamefanya na pesa zao, lakini Kenya tunakopa, lakini hiyo pesa yenyewe ya kukopwa haifanyi kazi yenye wamekopa wakuja wafanya naye. Wengi ingine zinaibwa, alafu baadaye wanaanza kusema tena waende wakope. Mimi ningependa kusema kwamba mimi mambo ya deni kuendelea kukopa deni, hiyo ni kufinyilia mwananchi, na ninaomba sana viongozi wetu jaribuni kuangalia watu ambao waliwachagua, kwa sababu tuko na shida sana hapa chini, tuko na shida mingi sana. Kwanza saa hii wakati ya corona, naomba tu wa viongozi wote wabunge, hata watakapoenda waketi chini, tafadhali tunaomba, sisi tunafinyika hapa chini na tunaomba tu mambo ya deni ikae kwanza, tung'ang'ane na mambo ya corona kwanza. Tunajua kwamba hii Kenya tuko na pesa. Ukiangalia hapa ground tunataksiwa pesa mingi sana, sijui inaendanga wapi. Shida hii Kenya ni wizi, wizi umekuwa mwingi sana.
Ningependa kusema ya kwamba hii kukuwa sahihi kwa Kenya kuweza kukopa deni kwa hivi sasa tunapokuwa katika shida kama huu. Tazama ya kwamba watu wameweza kufinyika. Njia mzuri ambayo ningeweza kupatia suluhisho kwa nchi hii ni kwamba tungependa kuweza kuinua mtu wa chini. Tunapoinua mtu wa chini ataweza kujikimu kimaisha na ataweza kulipa ushuru kwa njia nzuri. Lakini tunapokopa deni na tuweze kufanya development ambazo huenda kwa njia nyingine hazionekani kwa wananchi ama haisaidii mwananchi kwa njia ya direct, saa zingine inaweza kuwa mtu haoni manufaa yake, ingawaje ni mzuri kwa nchi Kwa kugrow ama the growth of the country inaweza kusaidia. Lakini tunapozungumzia kuhusu mwananchi wa chini, tunafaa kumuinua ili aweze kuinua nchi yake. So ningependa kusihi serikali ya kwamba tuweze kubuni njia mwafaka ya kuweza kumuinua mtu wa chini ndio aweze kulipa ushuru, hii nchi iweze kujitegemea.
Mandazi Kenya hii ni shilingi 300. Tunashangaa 300 inatengenezwa mandazi kutoka kwa unga gani? Sasa lakini tunashangaa sisi ama kitu tunaendelea kukataa. Tunapinga hii mambo ya madeni kwa sababu inakucha na inapotea. Na hatujawahi kushikwa mtu ambaye amesema fulani amechukua.
Ukiangalia nchi kama Tanzania ni nchi wenye wanajitegemea wenyewe, kwa sababu hata hawezi enda nje kukopa pesa yoyote, lakini unapata hiyo nchi wanaendelea. Alafu jambo la pili, unapata sasa kama juzi kama ya KEMSA, pesa ya KEMSA. So pesa ya KEMSA vile ilikuja ilipotea, pesa ya maski ikapotea, na hiyo pesa president akatuambia watatuambia after 21 days nani ndiye alichukua pesa. Lakini hadi saa hizi tunapoongea kuna watu wengi wao kuna watu wenye wameangamia kwa sababu ya corona. Lakini sasa tunajiuliza, je, ile pesa yenye ilikuja siko wapi? Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Naam, ni hisia kutoka kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wakisema kwamba kama taifa swala la deni wanaona kwamba ni mzigo mzito tu kwa mwananchi, ilhali wanasiasa wanajifaidisha hasa katika upeo wa kitaifa.
Shukran sana Elvis Kosgei. Ni hisia kali sana kutoka kwa raia na wakazi wa Uasin Gishu ambazo zinaibua kinaya kikubwa, kwa sababu upande mmoja serikali inasema inachukua mikopo kuwasaidia raia. Raia nao wanapinga kwa kusema kwamba hii mikopo inakuja kutukandamiza. Ni kinaya kikubwa sana. Morris, tunapochukua mikopo kama taifa, mikopo ambayo tunaichukua sasa hivi tu, iwe ni kupitia Benki ya Dunia au iwe ni kupitia IMF, kuna kiwango fulani ambacho labda nchi inaambiwa huwezi kuchukua zaidi ya hapa. Na mkopo huu ambao tumeuchukua kwa mfano, riba yake, kuna riba ambayo tunatozwa na ni asilimia gani na inamaanisha nini kwa mwananchi?
Asante. Ukiangalia nchi sana sana nchi ambazo kwa lugha kimombo zinaitwa developing and emerging markets, kuna kiwango ambacho IMF ameweka kwamba kiwango hiki cha mkopo hawafai kupitisha, na hapo ndio wakipitia sasa itakuwa hapo ni kama kuna shida ya mambo ya madeni. Na hapo ni hata ukisikia yale press conference ambayo IMF walifanya hii wiki kuhusu Kenya, wanasema kwamba kiwango cha madeni ya Kenya bado haijafika ile penye unasema imefika crisis level, lakini kunayo kiwango ambacho nchi huwa zimewekewa kwamba huwezi ukapita hapa. Na ukiangalia tena IMF wao wameweka nchi katika vikundi. Kuna nchi zingine zimewekwa kando, huwa wanapewa madeni ambayo haitozwi ushuru, haitozwi riba, na nchi zingine zinapewa deni ambayo inatozwa riba, lakini angalia pia kiwango cha hiyo riba iko chini. Kenya iko katika hii deni ambayo Kenya itapata itatozwa riba, lakini ukiangalia riba yake iko katika kiwango cha chini kulingana na kama Kenya ingeenda katika tuseme global markets kutafuta pesa kivyao.
Na hiyo riba kwa mfano ni asilimia ngapi? Kwa sababu niliona yale mataifa ambayo yamewekwa katika hicho kikundi ambacho hakitozwi riba ni yale ambayo labda hayajaendelea, yale bado mapato yao yako chini. Sisi tuko katika kiwango kinachotozwa riba. Riba ya asilimia ngapi?
Ukiangalia hiyo riba itakuwa kama karibu 2-3, asilimia 2-3 hapo. Na
Na muda wa kulipa, kuna muda?
muda wa kulipa pia iko, ingawa sijapata kujua hasa ya kwamba hii yenye Kenya itapewa pia kuna muda gani ya kulipa, lakini sana sana muda ya kulipa iko, na pia iko na masharti yale ambayo inafaa ufanye katika hiyo kipindi, ndio ikiwa imefika wakati wa kulipa ulipa, na uchumi yako iwe imefika katika kiwango sasa unaweza jiendeleza kivyako.
Hao masharti ni yapi? Na kupeleka mbio kwa sababu ya muda, naona unakimbia.
Hayo masharti ni ya kwanza, serikali inafaa ikuwe na namna na njia ya kukusanya ushuru ili kuweza kujiendeleza kivyao.
Naam.
Ndio sababu kwa amesema kwamba kuangalia kwa vyombo vya habari leo kulikuwa na mazungumzo kuhusu kuongeza hiyo VAT ya petroleum kutoka 8 mpaka asilimia 8 mpaka asilimia 16. Masharti mengine ya kwamba serikali angalie jinsi ambavyo inaendesha mambo yake, sana sana angalia side yenye wanasema recurrent expenditure.
Tena ingine ya kwamba leo kusema kwa vyombo habari leo pia kwamba serikali tena ikuje kuangalia taasisi nyingi ambazo serikali imefanya uwekezaji, waangalie na wakuja kwamba hizo uwekezaji ni ya maana. Sana sana kwa vyombo vya habari walikuwa wameongea kuhusu taasisi kama Kenya Airways, angalia kampuni kama KenGen, kampuni kama Kenya Power.
Naam.
Serikali waweze kuangalia kuhakikisha kwamba pale ambapo wako na hizo investments iwe ni ya kunufaisha wananchi.
Naam, Stella, nije kwako kwa kauli za kumalizia. Binafsi, unaposikiza Wakenya kabisa hawana imani na serikali. Wanasema sasa hizi pesa mnazichukua na hazina faida zozote kwetu. Ilhali serikali yenyewe inaahidi kwamba nachukua pesa hizi ili niimarishe, niboreshe maisha yenu. Lakini Wakenya hawaoni kwamba hicho ni kitu ambacho kitafanyika. Je, serikali bado ina nafasi ya kurejesha imani ya Wakenya? Na vile ambavyo wanasema hadi sasa hatujaona yeyote akiwajibikia matumizi ya pesa za korona au rasilimali ambazo zinadaiwa kufujwa. Hatujawahi kuona kiongozi yoyote akipelekwa kotini na kuwajibikia wizi na matumizi mabaya ya fedha za umma. Je, hicho ni kitu ambacho kinaweza kufanyika nchini Kenya au tutasalia kuwa ni ndoto ya kusadikika?
Nadhani wacha nijibu swali lako la kwanza, kama serikali ina uwezo wa kuwaonyesha Wakenya ya kwamba wana uwezo wa kuwahudumia na kurudisha imani kwa Wakenya kwa serikali. Nadhani nafasi iko, bado kuna miezi kadhaa kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo kulingana na mambo ambayo wataweza kufanya kwa sasa, wataweza kuwaonyesha Wakenya pengine kama wamemakinika katika kupigana na ufisadi na kuhakikisha kwamba wanatumia rasilimali kwa njia nzuri. Lakini tukiangalia vile ambavyo wamekuwa wakifanya biashara za serikali na vile ambavyo wamekuwa wakitumia rasilimali, itakuwa ni ngumu sana wao kuweza kuwa convince Wakenya kwamba wako tayari kutumia rasilimali vizuri. Wakenya wako na nafasi ya kuendelea kupiga kelele, wakiweza kupata signatures milioni 1 kwa sasa, tayari wataweza kuishurutisha parliament ya Kenya ama bunge la Kenya ili waweze kuhakikisha kwamba wanaisimamisha serikali kwa kufanya mambo mengine, na wanaweza pengine hawatawasimamisha kukopesha, lakini wataweza kuwasukuma ili wahakikishe kwamba pesa ambazo zitaingia nchini zitaripotiwa ama zitatolewa accountability kwa njia tofauti, ili Wakenya waweze kuangalia kuona ya kwamba kila shilingi ambayo inaingia nchini humu inajulikana imepitia wapi. Kando na hayo, itabidi wahakikishe ya kwamba wanaangalia masilahi ya wananchi.
Naam.
Zubeda, kabla ya kuingia kwenye broadcast nilikuwa nazungumza na mwenzangu ambaye mamake aliaga dunia jana hospitalini kwa ugonjwa wa COVID. Alikuwa hospitalini mgonjwa, ndugu yake aliingia hospitali akampata mamake anasumbuka, hawezi kupumua, na madaktari walikuwa wanaangalia mchezo wa mpira kutoka kwenye runinga. Akimuita ambaye alikuwa anafaa kumshughulikia, alikuwa na remote mkononi. Ukimuona mtu kama huyo kwa leo, umwambie kwamba serikali inakopesha pesa kumsaidia yeye, ataweza kuelewa kweli? Kama mamake mwenyewe angeweza kupata matibabu katika hospitali ya nchi ambayo inakopesha.
Naam.
Lazima tuhakikishe kwamba wananchi wanaona pesa zinapoingia nchini ama pesa zinapoingia mkononi mwa serikali zinatumika katika kutoa huduma kwa wananchi na zinatumika kuhakikisha wananchi wanaishi maisha nzuri.
Naam. Shukran sana Stella. Shukran sana. Ni Stella Agara, tumekuwa pia naye Dan Mugera na Maurice Odwor. Na wewe binafsi mtazamaji, tumepokea kauli zako. Kuna mmoja anasema naitwa Victor Chiwai. Pia sisi wananchi ni wafisadi, tujirekebishe kwanza ndio tulaumu serikali, tunapenda ufisadi. Mwingine anasema mikopo haifai, Kenya iwekwe kwenye CRB. Ni Patrick Kimanzi akiwa Wajir. Na mwingine anasema ni Solomon Kitua, mtetezi wa wanyonge ndiye hatuna. Mwingine anasema kwamba kwa nini serikali inakopa na wanashindwa kulinda hiyo mikopo? Basi hao wenyewe ndio wanaiba. Mwingine anasema, nisome ya mwisho, sioni haja ya kukopesha fedha tena kwa IMF cause pesa ya corona iliporwa mpaka leo hatujasikia wao COVID milionea wameshikwa. Ni George akiwa HM ni wapi? Asante sana kwa wewe mtazamaji kwa kufaulisha kipindi hiki. Kwa niaba yangu wageni wetu, mwenzangu Rebecca upande wa pili, tumeelekezwa na Joan, wapiga picha, wana sauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja aliyeshiriki kwa njia moja au nyingine, Elvis Kosgei na kikosi kizima kule Eldoret, nasema asanteni sana. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Sofia Wanuna yuko studioni na Crossfire, usikose kutazama. Usiku mwema.